Kumekucha, huku kumekucha, huku kumekucha, huku kumekucha we.
He baba.
Vipi Jay, nakupenda.
Niache!
Mimi nakupenda Jay. Mimi nakupenda.
Ishia hapo hapo. Niache.
Jua limezama, ona linachomoza, huu mtaa bwana, fulu kuburudika. Ulicheka jana, hebu njoo na leo.
Bwana Jay,
We.
Mambo ya kulazimishana ya nini? Mapenzi ya nini? Kama amekataa wewe achana naye.
Eh? Yaani shida anatumia hela nyingi sana mimi kuulizisha mapenzi. Nachoma madawa. Naenda kwa mganga, napewa dawa, natumia gharama nyingi, nachoma madawa kila siku. Yaani hicho mpaka mimi huyu mganga kwanza ananichanganya akilini mwangu. Simuelewi. Huyu mganga ni wa kudunda.
Bwana Jay, hayo ni mambo ya zamani ya madawa, kufuatilia mambo ya mapenzi. Sasa hivi ni pesa tu. Tafuta hela, acha ujinga. Sio mambo ya madawa.
Wewe nenda tu zako huko. Hela hata hauna afu unaniganda ganda unaniganda, kwani umezaliwa na mimi? Lione kwanza. Watu wengine shoba tu. Kuaga.
Unajua maisha magumu yanawatesa, unaelewa tatizo ni pesa.
Yeba. Kula chuma hicho.
Sisi Uswahilini umbea dili zetu, hatutaki kupoa shoga, njoo tuburudike. Huku kwetu bwana polisi, Huku kwetu bwana mikosi.
Tele tele. Tele tele.
Watoto wadogo na wakubwa wanazulula huko mitaani. Wazee nao
We naye ifikia tu si unakaza sana. Ni mwanaume unamkazia hivyo. Unaniuzi mimi.
Hebu tuondokee.
Mtaa unafurahisha, watoto wadogo wazima, mbona fyatu kidogo. Mtaa wa pili wameatimba, huku nako wamekanyaga.
He baba.
Unajua maisha magumu yanawatesa, unaelewa tatizo ni pesa.
Yeba. Kula chuma hicho.
Sisi Uswahilini umbea dili zetu.
Huyo si mweusi na ninavyompenda.
Twende tumfuate.
God have mercy upon us.
Hapana mweusi. Yaani sisi mpaka tumekufukuzia hivi. Yaani tunakupenda. Fanya mpango tu yoyote. Eti.
Ndio.
Huyu mganga ni mjinga. Nilimwambia usinipe dawa ya kupendwa. Unaona sasa hivi sina raha mtaani, napendwa na watoto. Sasa mimi nitafanyaje? Na nyie hiyo kweli mnachifikiria nyie miaka 34 alafu mnasema na ni waoe nyie na miaka 12. Mnasikia? Mnikome sawa? Namrudia mganga pumbavu, mganga pumbavu.
Huyu naye kachanganyikiwa. Sisi tunasema tunampenda, yaani tuambia masuala ya mganga. Ndio nini sasa? Hebu tuondoke.
Alafu mbona mwanzo ulinisumbua sana? Najua ulinisumbua. Nilijua tu kweli kwamba utakuja. Shamba wanapita na kurudi. Hii ni dami.
Achane nayo. Vipi? Una kipya? Au unakuja tu na mavazi yako?
God have mercy upon us.
Ndiyo basi. Mtoto akishua. Tafadhali.
Shem kama shemu.
Shem kama shem.
Nakuona.
Shemeji yetu huyo. Habari za siku shemeji? Uko poa?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mambo sio mabaya. Chombo ndo hicho. Yaani hapo sasa ndio umefika. Ushindwe wewe tu kutuhudumia.
Sema shem, sasa hivi unapendeza. Na kuona tajiri ya mtaa umepoa. Hauna baya yani.
Shemleti huyo. Kazi kwako shemeji kutuchania sasampa za kula leo. Tunakuona shemu yetu umetokelezea sasa hivi umemshika dada yetu. Dada yetu anawaka mtaani. Eh? Aise wewe fundi, mganga wako fundi jamani.
Unasikia shemu? Mimi niliwaita sawa. Kwa upendo wenu, kumjali mdogo wenu hapa. Nilikuwa ananilipa. Ila nimeandaa zawadi. Lazima mia mia nitawatembezea mia mia hapo. Sio mbaya sana eti. Eti washemeki.
Hayo ndio mambo shemeji yangu. Ndio maana nakuaminiaga tu siku zote. Una baya.
God have mercy upon us.
Washemeki hapa wananiaminia sana. Wewe ulikuwa unanisumbua sijui kwa nini. Baby, niite hapa. Nasikia shemeji. Huu ndo muda wa hela.
Sasa chana noti shemeji. Sasa mpa shemu.
Naanzia mimi.
Mbona pambe? Mbona hela?
Zipo nyumbani, sijali. Huyu mwembamba sana. Najua atanileta. Umeshapata shemeji.
Dada pembeni ushapata
Shem wake. Huyu ndo shem sasa.
Aka kamisi sana. Misi wangu hilo utanenepa tu. Amiliki nani, dada yenu ni mdogo wenu. Na hiyo pini na wewe inabidi ukaitoe. Kama una hela ya kutolea pini, toe pini. Badala ya kuweka masikioni na
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Shemeji. Najua unanenepa sana ajili ya inabidi wewe sipini kupe tu zaidi ya
Nipe hata tatu tu shemeji yangu.
Ah, shem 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 shem.
Mimi ndio
na upendeleo.
Shem na upendeleo.
Shem.
Jamani.
Tupa hii alafu tunaenda kununua nyanya pale gengeni.
Unanichumu au ni
Nyama za nyanya za nini?
Nataka niwaulize. Oa, tulia. Huyu ananichumu au niende kwa hasira?
Kisi basi akupenda.
Kisi tupate swaswamba.
Hapana. Hapana tena.
Hiyo yatosha shemeji kwa 10,000 ulotupa.
Unasikia? Nadhani hilo niliwaitia limeisha. Muda wa burudani. Inabidi mtu ache.
Sasa shemu. Si ungenipa tu na hii saa. Shem kofia vaa hivi. Shemeji naye bwana.
Twendeni wadogo zangu. Tulikuwa hapa shemu, asante.
Mta unafurahisha watoto wadogo wazima, mbona fyatu kidogo. Mta wa pili wameatimba, huku nako wamekanyaga.
He baba.
Chebe,
God have mercy upon us.
Karibu kijana, najua mambo yako yote yako yamenyoka, si ndio hivyo?
Sitaki hata karibu yako mpumbafu wewe. Kwanza unasikia, sijui unaita kwamba mganga ufuta Korea, mfuta mawese. Unasikia? Siku ile nilikuomba dawa ya kupendwa na watu wakubwa, wewe ukanipa ya kupendwa na watu wadogo. Yaani wewe unapendwa na watu wa miaka 4, utamfanyaje? Unaona mtaani sasa hivi nazalilika. Leo tumekuja kumalizana. Oa, sicheki na mtu yoyote, kanga mafuta mawese. Mawese ufuta Korea.
Sasa hii nakupa hii. Hii ndio kiboko.
Hii ni kiboko eti?
Ndio.
Yaani wewe ni mjinga sana. Unanipa upuzi tena. Nilikuwa napendwa na watu wawili, unataka waongezeke. Na vitoto. Hawa. Wa hatufiki mbali, sawa?
God have mercy upon us.